Na mtazamaji, karibu tukupashe tuliokuandalia katika taarifa za biashara, ambapo wewe ni msawishaji mijengo au mdau katika sekta ya ujenzi, basi una muda wa mwaka mmoja pekee kuafiki kanuni mpya za ujenzi za mwaka 2024. Katibu katika Wizara ya Ujenzi Joel Arumonyang amesema serikali kupitia halmashauri ya kudhibiti ujenzi imeongeza vigezo vingine kufanikisha utekelezaji wa kanuni hizo mpya, vikiwemo hitaji la kuweka mifereji ya gesi ya kupikia, huduma za intaneti na matumizi ya vifaa vya ujenzi visivyo na athari kwa mazingira. Taarifa kamili ni kwenye wetu wa taarifa za biashara. Hebu tazama.
Tangu mwaka 1968 Kenya imekuwa ikitumia kanuni za ujenzi zilizopitwa na wakati. Ukiukaji wa sheria za ugavi wa maeneo ya ujenzi, mrundiko wa mijengo, pamoja na utekelezaji kazi duni, wanakandarasi walaghai, matumizi ya vifaa visivyoafikia viwango, miongoni mwa masuala mengine, vimesababisha visa vingi vya kuporomoka kwa majengo.
Fire, collapse and other sources of injury and even death traceable to imperfect construction occur frequently enough to remind us that trouble can occur even when regulations are in effect to prevent it.
Na sasa kanuni mpya za ujenzi zimewadia, wakati ambapo ubunifu na teknolojia vimetawala sekta ya ujenzi kote duniani. Kenya pia ikidhamiria kujizatiti kupitia mbinu za sekta mbalimbali pindi utekelezaji huo utakapoanza.
The operation of the 1968 Code, and we also close a chapter of influence from our colonialist past. This code sets our own local standards.
Some of the envisaged benefits of the National Building Code 2024 consists of orderly and coordinated development, appreciation of appropriate building materials and technologies, professional maintenance of our building stock,
an element of digital connectivity, which in the old code was not there, for your information. In 1968, there were no even mobile phones. There could have been telephones, but there were no mobile phones. There was no data. But today, that is what drives our economy.
Akizungumza kwenye uzinduzi wa kanuni mpya za kitaifa za ujenzi za mwaka 2024, mpango wa ujenzi wa nyumba za gharama nafuu ulitajwa kutumiwa kwenye uzinduzi huo kudhihirisha ubora wa kanuni hizo. Vigezo vya kupima ubora wa ujenzi vimewekwa. Kubatilishwa kwa sheria za awali za mipango ya ujenzi ni mwanzo wa hatua ya kuianisha kanuni za ujenzi katika serikali ya kitaifa na zile za kaunti, kuhakikisha wasawishaji wanazingatia mbinu sawa.